Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Siku ya jana zilitoka taarifa wakiripoti kuwa rapper Kanye West pamoja na kampuni ya mavazi ya kimichezo pamoja na masuala ya fashion ya Adidas kuwa wameingia makubaliano ya kufanya kazi kwa pamoja kwa kuingiza sokoni brandi za YEEZY ambazo zilikuwa tayari zimekwisha kuzalishwa na kampuni hiyo ya Adidas, kipindi ambacho tayari walikuwa wamekwisha kuterminate mkataba na rapper Kanye West mwishoni mwa mwaka 2022. Na taarifa hii ilifuatia hivi karibuni tangu kuripotiwa kwa kampuni ya Adidas wanafanya mazungumzo na rapa huyo kuhakikisha kuwa wanaokoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho wanategemea kukipoteza tangu kuacha kufanya kazi na rapa huyo, na hii ni kutokana kuwa walipo terminate mkataba na Kanye West, bidhaa ama products ambazo zilikuwa zimesalia kwenye ushirikiano wa YEEZY na Adidas waliziingiza sokoni, yani kuziuza bila logo ya YEEZY, na hivyo kupelekea wanunuzi kutokuzinunua bidhaa hizo na hivyo kupelekea kupata hasara kubwa sana. So How Unlocked wametoa taarifa kuwa makubaliano ya rapper Kanye West pamoja na Adidas kufanya kazi kwa pamoja, licha kuwa itakuwa tu ni kukamilisha uuzwaji wa stock za YEEZY ambazo zilikuwa zimesalia na hakuna mpango wa ushirikiano katika uzalishwaji bidhaa zingine zilikuwa na ushirikiano kati ya YEEZY pamoja na Adidas. Stock za bidhaa ambazo zimesalia kwenye ushirikiano wa YEEZY pamoja na Adidas zina thamani ya dola milioni 520 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni trilioni 1.2. So bidhaa hizi zitakapouzika, Kanye West atakuwa ameiokoa kampuni ya Adidas kupata hasara hiyo kiasi cha fedha trilioni 1.2, na Adidas ndio kampuni ya kwanza kutangaza kwamba wamesanda ni kama kusalimu amri baada ya kuachana kufanya kazi na rapper Kanye West. Na watu wamekuwa wakijiuliza kama Adidas kwa ukubwa wake, vipi makampuni mengine kama Gap pamoja na Balenciaga ambao pia walisitisha kufanya kazi na rapper huyo mwishoni mwa mwaka 2022 baada ya kutoa maneno ya chuki dhidi ya Wayahudi. Hii hapa ni SnS Management.